Leo tumepata nafasi ya kuweza kushuhudia game ya Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien katika kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao ulikuwa unapigwa katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, mchezo ambao ulikuwa unaanza majira ya saa 10 kamili za jioni katika saa za Afrika Mashariki na Kati. Lakini matarajio ya watu wengi, namna ambavyo walikuwa wanatarajia kwamba Simba wangeibuka kuwa washindi kipindi cha kwanza kupata hata goli 5, goli 4, goli 3, mazungumzo yamekuwepo mengi kwa kiasi kubwa. Je, kocha wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids amekosea wapi? Lakini kocha wa CS Sfaxien amefanikiwa wapi kipindi cha kwanza kuweza kupata goli akiwa away au tunasema kwamba ugenini? Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter UhondoTV. Lakini kulingana na mchezo huu, ardhi ya mchezo kuwa mkubwa, nimepata nafasi ya kupiga stori au ya kuzungumza na moja kati ya shabiki mkubwa, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club katika ukumbi wa Mr. Hassan hapa Kizota. Nipo naye shabiki wa Simba Sports Club, ataenda kujitambulisha, lakini mchezo ameuonaje? Je, matumaini, matarajio ya timu yake ya Simba kuweza kupata ushindi kipindi cha pili yatakuwepo? Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa.
Wewe ni shabiki wa Simba bila shaka, mnyama kabisa.
Na mimi mnyama.
Mchezo kipindi cha kwanza Simba Sports Club wamepata suluhu ya 1-1, maana tunasema sare kwenye lugha za kiufundi. Lakini dakika ya tatu Che Fondoh Malone ambaye ni mlinzi wa Simba Sports Club amefanya madhambi, tunaweza tukasema hivyo, na kupitia kwa mchezaji wa CS Sfaxien ambaye anaitwa Hamza Hassan ameweza kutumia hii nafasi na kuweza kufunga. Pengine ni pressure ya mchezo ambayo maybe kocha Fadlu Davids ameweza kuja nayo na wachezaji pia wa Simba wameweza kuja nayo, au kitu gani ambacho umekiona kipindi cha kwanza? Karibu sana shabiki wa Simba Sports Club.
Kwanza nimpongeze Fadlu Davids kwa kikosi alichoanza nacho. Ukiangalia jinsi alivyoweka, amewasurprise watu wengi. Kwa hiyo kwa Simba naona kwa vizuri, lakini mistake ya Che Fondoh Malone ni mistake ndogo tu ambayo imetokea. Amejaribu kupiga mpira lakini haujafika kwa mlengo. Kwa hiyo kwa Simba, kwa Fadlu Davids naona yes, amewin game kwa kuanza washambuliaji kama Leon Ateba, lakini Charles Ahoua ambaye ameonekana kuwa muhimili mkubwa, anafanya hiyo rotation ambayo ina faida. Lakini ukija eneo la katikati ana mchezaji kama Aucho, mchezaji kama Mavambo ambaye ameonekana kuwa ni muhimili mkubwa, lakini unamwangalia mchezaji kama Captain Lucho Awesu Ali, lakini naona kwamba yes, Simba sasa hivi bado wapo katika ile momentum ya kucheza mpira. Kwa hiyo Simba kwa kiasi kikubwa naona wakitumia vizuri uwanja wa nyumbani, wakiondoa ile pressure, wana nafasi kubwa ya kushinda hii game. Lakini unaona kwamba yes, Simba wanapiga 1-2, wanamfikia accuracy passes zinawafikia walengo. Kwa hiyo sisi wabaya ubwela, hii game ni yetu, lazima tushinde.
Watu wanasema kwamba Musa Pini Kamara kwa sababu ni golikipa ambaye amekuwa kwenye the best consistency au mwendelezo wa hali ya juu, namna ambavyo anapambana, anapambania thamani ya timu husika ambayo ni Simba Sports Club. Namna ambavyo kipindi cha kwanza ameweza kuruhusu goli kwa sababu ni clean sheet ambayo tulikuwa tunatarajia kwamba ingetokea katika mchezo wa leo, lakini Musa Pini Kamara ameweza kuruhusu goli. Pengine goli lile ambalo amefunga kipindi cha kwanza, kama we mdau wa soka, shabiki wa Simba pia Sports Club, namna ambavyo umeona ile mpira amekuwa anaiwini kwa kiasi kubwa, unaweza ukamlaumu Pini Musa Kamara au uwezi ukamlaumu kwa uduchi?
Ukiangalia ile moment imekuja ghafla, si kwamba ni free kick au nini. Kwa hiyo ile ni Che Malone amekosea. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mlinda mlango ambaye ni Musa Kamara kwa sababu ile moment imetokea ghafla. Kwa hiyo kwa Musa Kamara sioni kwamba amekosea, bado yuko vizuri katika lango lake. Ile ni moment imetokea, bado anazidi kuilinda. Kwa hiyo nasema kwamba hii ni mistake ndogo ambayo imetokea, Musa Kamara bado anazidi kumpa ubora katika eneo lake, amezidi kulinda vizuri, amezidi kuwasiliana vizuri na mabeki ambao unaona kwamba anapiga pasi za 1-2. Kwa hiyo unaona kwamba yes, katika safu ya ulinzi mawasiliano yapo vizuri kwa mabeki, lakini kwa golikipa ambaye ni Musa Kamara.
Of course nyie mashabiki wa Simba waga mnazungumza kwenye vijiwe vya kahawa, lakini kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mavambo, Mavambo, Debora Fernandes Mavambo, jina ambalo limekuwa linaimbwa. Lakini leo kama vile nimekuwa na hofu naye kama mimi mchambuzi wa habari za michezo, lakini the best presenter wa UhondoTV. Sasa nataka nifahamu kutoka kwako shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Je, Mavambo kuanzishwa katika siku kubwa ya leo, unaona kwamba ilikuwa na tija au kama advantage, au angemwanzisha mtu kama Augustine Okejepha? Wewe mtazamo wako kwa Mavambo, mtazamo wako ulikuwa ni upi? Ni sahihi kocha Fadlu Davids kumwanzisha au angemwanzisha nje akamwanzisha mtu kama Augustine Okejepha?
Nahisi kocha ameangalia CS Sfaxien ni timu kubwa, lakini ameangalia ubora wa Simba, wachezaji gani waanzisha katika kikosi cha leo. Kwa hiyo kwa Mavambo naona ni yes, ni mpangilio mzuri wa kocha aliyoupanga katika mazoezi, lakini kiwango cha Mavambo ni namna gani ambayo kimemshawishi kocha. Kwa hiyo kwa Mavambo naona yes, bado Simba yuko salama, amemwasha Mavambo, yes, unaona anakaba, anajaribu kuipush team. Kwa hiyo naona kwamba Mavambo bado yupo imara zaidi katika eneo lake alilopangwa, eneo husika, na anaipush team kwa kiasi kubwa kupeleka mashambulizi.
Awesu watu walikuwa wanasema kwamba alikuwa hategemewi kama angeanza kwenye mchezo. Neno moja kwa Awesu, wali Awesu, kwa sababu ni mchezaji ambaye hata mimi of course nilikuwa simtegemei, lakini wanasema kwamba coach ndio mwenye maamuzi sahihi ya kuweza kumwanzisha mchezaji yupi ambaye anaona anaweza akaiofa timu. Awesu Ali Awesu Babrucho amefaa kwanza katika mchezo wa leo.
Ya, nahisi kocha ameangalia jinsi ya namna ya exposure ya wachezaji, kama kumzungumzia Awesu Ali Awesu ni mchezaji ambaye ana kiposha kubwa, ana momentum, ana utulivu. Kwa hiyo kwa kumwanza Awesu Ali Awesu ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo naona jinsi anavyo dribble mpira, anavyo receive mali, anavyo receive nyeupe ile, anavyopigia kwa mwenzake, ni namna jinsi anafanya penetration passes inamfikia mlengo. Kwa hiyo nahisi kwa Fadlu Davids amefanikiwa katika kiasi kubwa katika eneo la ulinzi kusuka ile tunaweza kusema ule wachezaji, ameweka wachezaji ambao ni imara na strong na wana uhakika wa pass.
Wewe ni shabiki wa Simba Sports Club, tukiwa tunamalizia, je, matarajio yapo sasa kipindi cha pili kuweza kupata ushindi au ile sala ambayo umepata kipindi cha kwanza tunaweza tukasema kwamba matokeo yanaweza yakamalizika hivi hivi? Shabiki wa Simba unasemaje, matarajio mnayo kipindi cha pili, mnaweza mkasawazisha mkafunga hata goli mbili goli tatu, au bado tuendelee kuwapa imani CS Sfaxien ambao ni wapinzani wakubwa wa Simba Sports Club?
Michezo siku zote unapigwa uwanjani na mchezo tumeuona kipindi cha kwanza, tumeona Simba inavyocheza, lakini wapinzani wao wanavyocheza. Kwa hiyo kwa Simba wameonekana kuwa na dominant kubwa katika kiwanja. Kwa hiyo kwangu mimi kama shabiki wa Simba, yes, mpira nauelewa, lakini kwa Simba naweza nikasema wakiendelea kucheza kama walivyocheza, wakicreate nafasi, naweza kuwapa nafasi kwamba wanaweza kuibuka na ushindi. Lakini kwa CS Sfaxien na yenyewe bado inahitaji ivuna walau chochote kitu. Kwa hiyo lolote inaweza kutokea, lakini Simba nampa credit kubwa kushinda mchezo huu wa leo kwa sababu ipo nyumbani na pia inavyocheza inaridhisha kwa kiasi kikubwa.
Majina yako ni yapi kwa faida ya mtu ambaye hakufahamu? Mara ya mwisho, majina yako ni yapi? Shabiki wa Simba, mimi nakufahamu, lakini kuna watu ambao hawakufahamu. Majina yako ni yapi?
Mimi naitwa Ayubu Amos, mshabiki wa Simba Sport Club kutoka hapa Kizota, Ubaya Bwera.
Dodoma hapo baya bora.
Dodoma hapa Kizota, Ubaya Bwera.
Poa poa, nikutakie utazamaji mwema wa mechi ambayo inaendelea Simba Sports Club na CS Sfaxien. Bana, huyo ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sports Club ambaye amezungumza kwa kina zaidi kuhusiana na game analysis, kwa sababu Simba pia kipindi cha kwanza unaona kwamba ni game ambayo ilikuwa ya kupishana. Sasa mtazamaji wa Uhondo TV ni shabiki ambaye nilikuwa naye amezungumza mambo makubwa, kwa sababu ni shabiki kindakindaki wa Simba na anapatikana hapa Kizota, jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi. Lakini kwa kumalizia kidogo about game analysis, namna mchezo ambavyo nimeuona, of course ni game ambayo ilikuwa ya kupishana kwa sababu Simba ni timu ambayo imekuwa kwenye the best consistency, mwendelezo, lakini kipindi cha kwanza unaona wamejaribu kuonesha dominant au utawala kwa kiasi kubwa, kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunasema kwamba kuna maeneo matatu ya kiwanja. Kuna build up transition kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, Moussa Pini Kamara, mtu kama ambaye alikuwa na uwezo mkubwa na ubunifu mkubwa, alikuwa anajua namna gani ambavyo anaweza kaisaidia timu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ukiangalia kwenye eneo la center defenders, angalia mtu kama Abdulrazak Hamza, angalia Chefondo Marone, angalia kwenye left fullback mtu kama Mohamed Hussein, mmoja kati ya mchezaji ambaye ana experience, ana uzoefu. Lakini kuja kwenye eneo la right fullback, angalia mtu kama Shomizewe Shomari Kapombe, mchezaji ambaye amekuwa anaimbwa kipindi cha kwanza anaanzishwa, lakini unaona kwamba kuna ile overlapping ambao walikuwa wanaifanya wachezaji wa Simba. Lakini ukija kwenye eneo la midfielders ambao tunasema kwamba ni eneo la katikati, angalia wachezaji ambao wameanza, mtu kama Debora Fernandes Mavambo, mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, namna ambavyo alikuwa anajaribu kuirotate team, namna ambavyo alikuwa anajaribu kuichezesha team, lakini kupiga zile penetration pass, uwepo wa mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ambaye ana experience, uzoefu ambao amekuwa nao kipindi cha kwanza, unaona kwamba ni mchezaji ambaye ameiofa timu kwa kiasi kubwa, alikuwa anajua namna gani ambavyo aweze kutumia pass ambazo zilimlipa kwa kiasi kubwa. Angalia diagonal pass ambazo alikuwa anapiga, lakini angalia pin point ambazo alikuwa anajaribu kuangalia mtu kama Jean Charles Au angalia zile penetration pass, unaona kama ni mchezaji ambaye alikuwa na uzoefu, lakini alikuwa yupo kwenye momentum zaidi ya kuweza kutumia yale madhaifu ya wapinzani ambao ni CS Sfaxien na kuweza kuisaidia timu kwa kiasi kubwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kwenye eneo la tatu tunasema kwamba ni eneo la final third, ambao hapo unakutana na issue nzima ya attack midfielders, wale viungo washambuliaji. Angalia mtu kama Kibu Dennis, angalia mtu kama Awesu Ali Awesu, Babrucho, lakini angalia mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye ni advanced playmaker, alikuwa anajaribu kuichezesha timu kwa kiasi kubwa, kuitoa kwenye maeneo ambayo asilimia kubwa watu walikuwa waamini kwamba Jean Charles Ahoua anaweza akawa na ule ubunifu kwa kiasi kubwa, lakini ni mchezaji ambaye amekuwa na ubunifu. Angalia kwenye final third, ana mchezaji ambaye anatoka kwenye flanks, anajua namna gani ambavyo anaweza akaja kama inside forward number 10. Angalia ile free kick au pigo huru, namna ambavyo amelipiga, unaona kwamba imeweza kuwasaidia kwa kiasi kubwa kuweza kupata goal kwa Kibu Dennis. Lakini Kibu Dennis unaweza ukampa the best credit kwa kitu ambacho amekionyesha, kwa sababu magoli kama yale asilimia kubwa watu waga hawaamini kwamba anaweza akafungwa, lakini namna ambavyo amejiposition kwenye natural position unaweza ukasema kwamba ukampa support kwa kiasi kubwa. Lakini pia Awesu Ali Awesu na mwenyewe ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye form, namna ambavyo alikuwa anajaribu kuirotate team, anajaribu kurudi nyuma ku defense, lakini anajaribu kuioffer team kwenye eneo la holding midfielder, anasogea mbele kwenye eneo la attacking midfielder kumsaidia mtu kama Kibu Dennis, kwa sababu alikuwa anatumika kama advanced playmaker. Pia alikuwa anamsaidia mtu kama Jean Charles Ahoua, lakini Kibu Dennis. Lakini angalia pia uwepo wa focal point ambaye ni mshambuliaji wa Simba Sports Club, huyu si mwingine ni Christian Leon Ateba Budu, mchezaji na mwenyewe ambaye amekuwa kwenye progressive, japokuwa kuna nafasi ambazo alikuwa anazipata anashindwa kuzitumia, lakini unaweza ukasema kwamba is a same of football au is a part of football, ni sehemu ya mpira au ni sehemu ya mchezo, kwa sababu tunaamini kwamba mpira wa miguu kuna matokeo ambayo unaweza ukawa unategemea kwa mchezaji kwamba anaweza akakuofa lakini asikuofa. Lakini pia Simba kipindi cha kwanza unaweza ukapongeza kwa sababu hata goli moja ambalo wamepata naweza likawa favor, lakini pia wapinzani wao ambao ni CS Sfaxien na yenyewe ni timu ambayo imekuja na ubunifu, lakini kipindi cha kwanza unaona kwamba dakika 15 za mwanzo, dakika 15 zingine ambazo zimeongezeka ambazo ni dakika 30, baada tena dakika 15 zikawa 45, ni timu ambayo imekuwa kwenye nidhamu ya hali ya juu zaidi, kwa sababu ni timu ambayo kwenye grupu ilikuwa ina point hata moja. Kwa hiyo unaona kwamba yenyewe ilikuwa inajaribu kutumia wachezaji ambao wamekuwa kwenye mwendelezo. Angalia mtu kama Hassan Hamza ambaye amefunga goli, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, mchezaji ambaye ana ubunifu katika maeneo yote, namna ambavyo anajaribu kuwini ile mpira ambayo imekufa. Lakini ni timu ambayo ilikuwa inacheza kwenye floor ya chini na floor ya juu, ilikuwa inajua namna gani ambavyo inaweza ikatumia madhaifu ya timu pinzani ambayo ni Simba Sports Club na ikanufaika nao. Lakini coach pia mbinu ambazo amekuja nazo Santos kutokea katika taifa la Ureno, ni kocha ambaye amekuwa anaamini sana kwenye philosophy au falsafa za mchezo wa mpira wa miguu, ni kitu ambacho kimekuwa kinamlipa, lakini kuheshimu pinzani pia mbinu ambazo amekuwa anazitumia, na hiyo inaweza ikawa kama kati ya attractive au ambayo inaweza ikamsaidia kumsogeza kwenye ile sehemu ambayo watu wengi hawaamini. Kwa hiyo game kipindi cha kwanza ni game ambayo ilikuwa ya kupishana. Simba amepata nafasi wamezitumia. CS Sfaxien ambao ni wapinzani wa Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wamepata nafasi na wenyewe wameitumia. Kwa hiyo bado naona kwamba kipindi cha pili kinaweza ikawa na ubunifu kwa kiasi kubwa, lakini tathmini ya kipindi cha kwanza unaona kwamba ni game ambayo timu zote zilikuwa zinashambulia, japokuwa CS Sfaxien namna ambavyo walikuwa wanajaribu kudefense kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la defensive, walikuwa wanajaribu kukota mpira na kupiga ile counter attack, kukimbia kwenye maeneo ya flank, kwa sababu tunaamini kwamba timu ambazo zinatoka katika ukanda wa UNAF au tunasema kwamba ukanda wa kaskazini, unazungumza Tunisia, Algeria, Misri, Egypt, Morocco, ni timu ambazo zimekuwa zinajaribu kutumia wale winger back namba 7, namba 11 ambao asilimia kubwa waga wanalani au wanakimbia kwenye maeneo ya flanks au pembezoni mwa kiwanja kutengeneza robo tatu na kuweza kuwin ile mpira, lakini kutumia ile system ya counter attack, na hiyo ni fomu ambayo imekuwa kwenye progressive kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo na yenyewe bado nafasi inayo, lakini bado naiona Simba inaweza ikapata ushindi kulingana na hamasa ambayo imekuwepo, wachezaji kuipambania thamani ya timu husika, kujua kitu gani ambacho wanaweza kukifanya, kujua namna gani ambavyo wanaweza wakabadilisha maybe mabadiliko, kwa sababu nje bado wana mtu kama akina Mzamiru Yassin bado wapo, Manula bado yupo, angalia wachezaji ambao wamekuwa na experience, uwezo ambao wamekuwa nao, angalia mtu kama mchezaji wa Simba ambaye amekuwa kwenye mwendelezo Edwin Charles Balua, Chasambi pia bado hapo, Augustine Okejepha yupo. Kwa hiyo unaona kama ni timu ambayo ina a lot of talents, wachezaji wengi ambao wana ubunifu mkubwa. Kwa hiyo Simba kuweza kupata ushindi kipindi cha pili, nafasi bado naiona kwa sababu mwalimu wao Fadlu Davids ni mmoja kati ya mwalimu ambaye amekuwa anaamini sana kwenye falsafa au zile mbinu ambazo anakuwa anazitumia mara nyingi. Kwa hiyo naiona nafasi ya kuweza kucompete, japokuwa kipindi cha kwanza kimeonekana kuwa kama kipindi kigumu hivi, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa na imani kubwa kwamba Simba ingepata Ushindi hata magoli matatu, magoli mawili, lakini ni philosophy za mwalimu ambaye amekuja nazo, mwalimu kutokea pale tunasema kwamba Portugal Ureno, mwalimu wa timu ya CS Sfaxien. Lakini bado unaona kwamba uwepo wa mtu kama Debora Fernandes Mavambo, Awesu Ali Awesu pamoja na Fabrice Luamba Ngoma katika eneo la katikati, kipindi cha kwanza ni wachezaji ambao wametumika sana, wametumia ile physical battle, tunasema kwamba matumizi ya nguvu, na hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kinawafavor kwa kiasi kikubwa, kutumia engine au key players ambao wamekuwa na uwezo mkubwa. Lakini Kibu Denis na mwenyewe ambaye anatumika kwenye eneo la flanks, anapiga ile mpira lakini anakimbia kwenye ile position yake, na kitu ambacho kimekuwa kinamtengenezea kuweza kupambana kwa kiasi kubwa, lakini kutumia wale left fullback ambaye ni Shomi Zewe Shomari Kapombe, na kutumia mtu kama left fullback ambaye ni Mohamed Hussein, nao ni engine ya timu au wachezaji ambao wana over experience kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wanaweza kawa kwenye sehemu kubwa ya kuweza kuishawishi timu ya Simba Sports Club kuweza kufanya vizuri, lakini overall unaona kama ni game ambayo ilikuwa kupishana kipindi cha kwanza, lakini katika pande zote mbili bado unaiona timu yote ambayo ikitumia madhaifu ya timu nyenzie inaweza ikapata ushindi. Mtazamaji wa Uhondo TV, majina yangu naitwa Aidan Jeremaze, best presenter Uhondo TV. Huo ulikuwa ni uchambuzi kipindi cha kwanza, nimeweza kupata nafasi ya kuzungumza na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club kutokea maeneo ya Kizota jijini Dodoma, makao makuu ya nchi. Ameweza kutoa maoni yake na mtazamo wake, lakini amesema kipindi cha pili kuna uwezekano Simba Sports Club ikapata ushindi, na amesema, amemalizia kwamba ubaya ubwela. Shukrani sana mtazamaji wa Uhondo TV.